Na kuweka kama sinema hivi za picha za zamani. Wakati anaangalia, lakini kuna malinjilinji akawa anatokea pale, namaanisha maajabu maajabu, akawa elewi, anahisi kama mbele kuna mtu fulani, lakini kusogea hakuona mtu yoyote. Lakini baada ya muda kidogo bwana, sikatokea dude fulani, sijui jitu gani, fuvu si fuvu, jini si jini, likamvamia pale na mwishowe tunaonyeshwa upande wa pili wale watu kumbe bwana waliitwa kwenye pati ya rafiki yao. Hivyo basi walivyoingia kwenye pati, wengi wao walivaa vinyago, lakini ule demu bwana alivalia koti la kama kujifunika hivi kichwa. Baadaye kidogo, wakati za pilika pilika za hapa na pale inaonyeshwa huku na huku, alimwona mtu kavalia nguo na kinyago cha fuvu fulani, likawa linamwangalia na kama linamtishia tishia hivi fulani, lakini kuliangalia vizuri akaona hapa hii sio kawaida, akaamua aondoke. Kuondoka bwana, baadaye kupanda juu ndo akakutana na lile jamaa, kumbe yule ni mshikaji tu fulani ambaye ni rafiki yake. Wakapiga stori za hapa na pale. Yule binti akamwambia, bwana, na kamera.